Naam, hii ni Sanga Media TZ, tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa tupo na shabiki wa Yanga Africa. Habari mjomba?
Fresh, mambo mengine Bado poa.
Fresh. E bwana, leo hii Yanga Africa mmekusanyika kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kumwangamiza MC Alger. Na leo matokeo ya leo ya Yanga ni matokeo ya ushindi tu, hakuna sare. Kama ukipata sare au ukifungwa ni bye bye. Wewe kama Yanga, mwanachama wa Yanga, umejiandaje kwa hilo?
Yaani mechi ya leo baba, yani leo lazima tuue mtu. Yaani leo ni lazima, yaani iwe kisu, iwe panga, iwe shoka. Yaani hapa taifa lazima hapa leo lazima afe tu. Hapa leo ni lazima kufa.
Mwendelezo wa Yanga Africa ulikuwa mzuri kuanzia mechi ya TP Mazembe, mechi ya Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Then naona ile spirit walioifanya Yanga mechi mbili zilizopita, wewe unaiona itaweza kufanyika tena na leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hapa leo tumesha kuambia leo tunagusa tunaachia kama kawaida. Yaani leo tunagusa yaani leo shida yetu ni pointi 3 tu basi. Bila pointi 3 hapa mtu atoki ndani. Hapa tunashinda na pointi 3.
Kwa mjomba, unaahidi kwamba baada ya dakika 90 gusa achia twende robo finali.
Yaani sasa gusa achia twende robo finali. Yaani safari ni balaa. Hii ya robo finali tu. Safari tunaenda mpaka kama kawaida yetu. Yanga tunawajua. Wakishapita kwenye sehemu kama hii hapa, moja kwa moja finali. Yaani wakishapita hapa moja kwa moja finali. Wewe mwenyewe unaona timu ilivyochanganya sasa hivi.
kabisa
Yaani timu sasa iko vizuri, imechanganya.
Kwa Sidi Lumovic unamwamini kwa 100% atakuvusha katika hatua ya kwenda robo finali.
Yaani leo Waarabu lazima kufa. Yaani leo so yani. Yaani leo ni lazima kufa basi.
Asante sana.
Leo ni lazima kufa. So yani leo so yani. Yaani leo ni lazima kufa. Wataki wasitaki, yani leo humu kwa Mkapa ndani leo atoki mtu.
Basi mjomba, asante sana.
Haina shida.
Maana yake ki na Mudathir haya, lakini wote na matumaini nao ili tushinde, ili twende robo finali.
Kuna baadhi ya watu nimeongea nao wanasema wametoka mikoa mbalimbali. Wewe umetoka mkoa gani?
Mimi hapa safari yangu ndo nimetua hapa, nimetoka mkoa wa Kagera.
Kagera.
Kama kwa majina maarufu naitwa Edwin Rweyemamu Kataijabu Anchaka Ijabu Igororwa Kufogo Katona kwetu Kakimechotai na Ngatoko Katona kufogo. Ndio majina yangu. Sasa hivi nimetoka Kagera, nimekuja kwa Mkapa kutia hamasa ili tupate ushindi. Kama msemaji wetu katuambia hivi, kila mtu afanye anachojua yeye. Kama anaomba, kama ana wengine wanaenda njia panda, wengine wanafanyaje ili wafanye tupate ushindi. Kama mimi nimetoka safari ndefu sana, siku 3 nipo njiani ili nifike hapa, na leo nimehatimaye nimefika, nasubiria swala la muda twende uwanjani tuburudike, tupate ushindi.
Siku 3 njiani.
Ndio.
Umefungwa utarudi kweli?
Kwa nini nisirudi? Ndio nyumbani, lazima nirudi. Na hii ni timu yangu, sijaipenda kwa mazuri tu, na lazima nimeipenda kwa mabaya. Na saizi ya kati maana yake ni sare.
Wale wazee wa kuchungulia wanasema leo mnakufa 2-1.
Wale wa wewe umewatoa wapi?
kuchungulia Wameniambia.
Hapana, usiwasikilize. Sisi tuna imani kwa Mungu kwamba tutashinda, lakini sio kwa kushinda ngapi, huwezi kusema hivyo. Au wenyewe binadamu wenzetu, kama nyie waandishi wa habari ni binadamu wenzetu, labda mwingine atakuwa yupo ni mchambuzi, mwandishi wa habari kwenye vitengo tofauti, na huyo kuongea kwamba maneno kwamba tutapigwa 2, huyo ni binadamu, ana maoni yake. Mimi ukiniuliza maoni yangu nitakwambia ngoja dakika 90 zifanyeje ziishe, lakini mimi imani yangu ni kushinda.
Watani wenu wamesema watavaa jezi zenu leo wang'oe viti.
Hapana, mimi sina imani hiyo kama wanaweza wakafa. Au sina imani, ni baadhi, sio wote. Kuna wengine wanatuombea tushinde, kama mimi mwenyewe Simba kesho naombea washinde ili tuwakilishe taifa letu vizuri.
Lakini wewe unaweza kuwa unaombea ushindi kwa sababu leo ukishinda unapanda juu kwenye renki za FIFA.
Yeah, ndo vizuri, ndo vinavyotakiwa. Tumesema kwamba kuna wenzetu wanatuombea sisi tupigwe, kwamba waende kung'oa viti. Na imani sio wote, ni baadhi. Ningesema baadhi, kuna watu watafanya hivi, lakini na imani hawezi kufanya hivyo wote, wote tunaingia humu ni kitu kimoja.
Ikitokea leo mnafungwa, mnataka
Haitokei, ikitokea
mnafungwa, naomba ufungwe ngapi?
Kwamba
Ikitokea mnafungwa leo, tunaomba ufungwe ngapi?
Hatuna imani hiyo ya kufungwa, labda kama tutafungwa 2-1, 3-1, yani labda Yanga ashinde 3-1 au 2-1, lakini kupoteza game hatuna imani hiyo.
Wewe kama wewe shabiki wa Yanga, una furaha gani leo hii kama ukipata ushindi alafu mtani wako naye kafuzu robo finali, unapeleka mara mbili mfululizo robo finali Timu mbili za Kitanzania.
Manake timu nne au
timu mbili, Simba na Yanga. Wewe kama mwanamichezo unapata furaha gani?
Nafurahi sana, nafurahi sana maana sipendi kumuona mtani wangu yupo ndani anaosha vyombo, mimi nimefuzu, au mimi nipo huku naosha vyombo, mtani wangu kafuzu. Kwanza cha furaha ni kufuzu wote, lazima nifurahi sana. Na nikirudi huko mkoani naweza nikapitia tena sehemu kwanza nikaganda kwanza kula bata. Nikapitia Morogoro kwanza hapo kala bata, maana nimetoka mbali sana.
Simba nakuombea wewe ufuzu, wewe kashafuzu kabla.
Ya, imani ninayo na mimi sitamwangusha, dua zake Mungu atazisikia, nitafuzu.
Na utafuzu.
Amani, amani.
Sead Ramovic soka lake la gusa achia twende kwao.
Sasa hivi leo sio kwenda kwao. Ni leo gusa achia twende robo finali. Hii ya kwenda kwao tulikuwa tunaitumia mechi kama hii hapa. Hii hapa ndio ilikuwa gusa achia twende kwao. Hii mechi naikumbuka? Ya. Kwa hiyo leo ni gusa achia twende robo finali. Sio, umenielewa? Kuna mechi zingine za ligi kuu tutakuwa tunakuja na mfumo gusa achia twende kwa mai wetu. Hiyo ipo na yenyewe itafikia. Leo ni gusa achia twende robo finali.
Hapo umechora Mudathiri na jezi namba yake.
Mudathiri haya ni mchezaji ambao wa Kitanzania ukiniambia, lakini ninawakubali wote, lakini ukiniambia mmoja wapo wa Kitanzania niomkubali zaidi nitakwambia Mudathiri haya.
Humu kuna nini?
Humu hii ni simu. Hii ni simu. Kama wenyewe waandishi wa habari nimeshachukulia imani zingine. Kuna sehemu nilikuwa napita naenda wananiambia humu umebeba nini? Kwa hiyo nyie ni vitu vya kawaida. Hii ni simu, sio kila kitu, sio hakuna kitu.
Akifunga tunaweza.
Ya, ndo maana yake unauliza tarabu Pemba.
Leo una uhakika Mudathiri wako atapachika goli leo?
Ya, kama mwanzo nilivyokuambia, siwezi kujinafasi kwamba sijapata atapata dakika ngapi, ataanza, atatokea benchi. Mpaka sasa hivi ni wachezaji wote wanajituma. Kwa hiyo sikujua ataanza hata, lakini mchezaji yoyote wa Yanga akishinda nashangilia. Ndio maana nimevaa nembo inawakilisha wachezaji wote 11 ambao watakuwa uwanjani.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Edwin Rweyemamu Kataijabu Ankia Kaijabu Aigororwa Kufogo Katoi na kwetu Kakimeshotai na Ngato kwa Kajipati Kaona.
Kwa pamoja majina yako na majina.
Ni majina yangu jumla ni sita, ya baba mawili, babu mawili na ya kwangu mawili. Hayana, yani nikianza kutafasiri tutakesha. Kama Rweyemamu maana yake ni mtu ambaye anajiongeza. Nimetokea kule kule Bukoba. Asante sana, tupige simu twende kwa Mkapa.
Mtoto Mudi kesho una uhakika 100% anakufa. Haya la toto la Mudi limekufa. Linabaki na pointi 10. Constantine kule kashinda goli 7 kule. Wala anakuwa na pointi 10 na goli kama yule. Mtoto Mudi wala hajatupiliwa mbali. Sema mtoto Mudi anapita kikanuni. Hakuna noma, si unaweza vipi? Wauliza tuendelee kupiga kuleta au tuache kwanza?
Inatosha.
Waambie genge la wahuni kaka waruhusiwi, wakija tu bakora.
Tupo na mzee wa vigelegele na mwenzake wamekula blichi, namuona yupo Aziz Ki, yuko Pacome Zouzoua, wamekuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuanikiza. Leo hii mzee wa vigelegele mnampiga ngapi MC Alger?
Bwana, MC Alger ameatimba, MC Alger kayakanyaga. Nimwambie kwamba lazima tuambie kwa nini matairi ya gari yakienda mbele yanazunguka, yakirudi nyuma yanazunguka, na kwa nini hayakutani? Hata siku moja hajawahi kukutana. Kitu kingine hatujibu swali letu. Hivi maharage waka ni mboga ni kiungo cha kande? Kwa nini akikaa kwenye makande hatujawahi kupewa jibu? Huwa yanatumika kama kiungo cha kande au huwa yanatumika kama mboga? Kitu kingine, huyu MC Alger alitufunga zile mbili, hata sio tukujua alitufungaje. Lakini akitaka kujua hilo akamuulize yule Al Hilal. Leo ni siku ya kuhakikisha Young Africans tunakwenda robo finali, sababu tunao nia, tunao na wachezaji tunao. Unaambiwa biashara imani na vya kuuza wenako, tuna imani ya kumpiga MC Alger na wachezaji wa kumpiga MC Alger tunao. Mwangalie Pacome Zouzoua, mwangalie Jobu, mwangalie Diarra, angalie Mudathiri ya basi, sogea kwa Kennedy Musonda, nenda kwa Mzize, nenda. Yani wachezaji wote unawakuta, unaona kabisa wote wana umuhimu katika mechi hii, na wao wanajua kabisa leo baada ya kushinda Yanga itaongeza viwango kwenda juu wa ubora barani Afrika. Kwa hiyo leo tukishampiga MC Alger tunakuwa na pointi 39. Pia hapa ndani mnajua huwa tuna upinzani na mtani wetu ambaye ni Dunduka KS Mbrise KS na nani. Tukapomtandika huyu MC Alger tunampita, tunakuwa na pointi, tunakuwa juu zaidi kuliko Dunduka, anakuwa nafasi ya 7, sisi.
Nafasi ya tano na mtateseka, na kwa sababu mashabiki wao wenyewe ni mbumbumbu, hawajielewi, ni mashabiki wa shamba, wanang'oa vitu, wanaharibu rasilimali za taifa. Lakini sisi Yanga mashabiki wa staarabu ambao tunazingatia na kukuza na kulinda na kuthamini rasilimali za taifa. Ukuta unaoona wa Benjamin Mkapa, sisi wa mashabiki wa staarabu, sisi Yanga hatuwezi hata kusubutu kuchafua hata ile rangi, hatuwezi kwa sababu Yes.
mali ya Jamhuri.
Kwa nini mnang'oa viti alafu mnatoa lungu, mnaanza kuleta midomo midomo eti tushiriki kwa pamoja? Na hili tukio mlipofanya hivi, watu wataona kwamba kung'oa viti ni haki yao, mtakuja kusababisha mambo makubwa. Enyi viongozi wa Simba, sinawaambia na wa Simba sijui, mtakuja kusababisha matatizo makubwa. Watakuja mpaka kuvunja viti, watang'oa mageti hapa wakiwa na lengo la kusema kwamba watachanga. Mimi nawaambia ni kabisa, mmeingia cha kike kuwaambia watu wachange hiyo faini. Amini ninachowaambia, akili za watu wa hovyo huwa zinajulikana. Sasa hivi watakuwa wanafanya matukio, wanajua kwamba watachanga, watalipa. Mimi nakwambia hiyo, mimi nawapa, sijaisema popote, ila ndio naomba muhakikishie wamefanya kosa kubwa sana. Huwezi kuambia watu wachange walipie, inatakiwa yale mapato yao ambao wanachanga, wanafanyaje, wanaingia, ile ndio itakuwa nani walipe So nawaambia watu wachange, ile ni kuwatengenezea hali ya kwamba waone ni haki yao kuharibu miundombinu, rasilimali za taifa ambazo ni kodi za sisi wananchi wastaarabu, Yanga wastaarabu na madunduka na wenyewe wamo, unaona.
faini.
Lakini kwa hiyo wamekosea.
Swali la uzushi, Jonathan Ikangalombo, mpima umri alikamwa anamwita, ujio wake kama wewe shabiki wa Yanga umeuonaje?
Mimi kama Young Africans, Ikangalombo ni bonge la mchezaji na ni mchezaji ambaye nashukuru sana timu yangu kwamba huwa inasajili mchezaji kutokana na mahitaji, sio unasajili mchezaji kwa mihemko. Amini ninachokuambia, Yanga sasa hivi huwa tuongei sana, tukizungumza tunataka kiendane na vitendo, ni maneno na vitendo. Young Africans, password ya mafanikio ya Yanga ipo kwa Engineer Hersi, rais wa Yanga, pamoja na wasaidizi wake makamu mwenyekiti na watendaji wote wa Young Africans, ila kichwa ni rais wa Yanga, ndo ana password ya mafanikio yetu. Ukiona kitu yeye akiona ameleta mchezaji, jua huyo ni mchezaji. Na sisi nakwambieni huyo Ikangalombo kazi ipo, wajiandae.
Kigelegele kidogo.
Wao wajiandae, hatucheki na makolo, twailinda Yanga yetu, makolo viloboti hawawezi kutufolo. Wivu wivu kolo wivu, sisi tupo klabu bingwa, wao wako shirikisho, wanakunja ya nini? Kikolo kwinyo cha nini? Wivu.